Na tukisonga mbele, onyo imetolewa kwa daktari yeyote kaunti ya Busia ambaye atasusia kazi. Gavana wa kaunti hiyo Sospeter Ojaamong amewataka madaktari kuwa na subira na kutoshiriki mgomo ambao umeratibiwa kuanza tarehe 6 mwezi huu siku ya Jumatatu. Mwanahabari wetu Robert Malala anakamilisha taarifa hiyo.
Gavana Ojaamong ambaye alikuwa akizungumza na waandishi wa habari afisini mwake mjini Busia ameelezea kuwa kwa sasa serikali kuu pamoja na zile za kaunti zinapitia wakati mgumu kifedha, hali ambayo huenda ikawa ngumu kwa serikali kutimiza masharti ya madaktari.
Sisi kama Council of Governors tumekuwa na mkutano kuanzia saa 8 na kuna yale ambayo tumekubaliana. Kwanza ni kusema kwamba tutaendelea kufanya mazungumzo na wafanyikazi wa idara ya afya kuona kwamba yale ambayo wamekuwa wakisisitiza ya kwamba ifanyike kabla wasitishe huu mgomo ambao wataka kuanza inafanyika. Lakini kuna yale ambayo tumeona pia haiwezi ikafanyika, kama kuajiri madaktari 2,000, kuajiri wa clinical officers 3,000 na wauguzi manurses 7,000. Kwa wakati huu counties mingi karibu zote hazina pesa kutoka kwa hazina zao. Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima iangaliwe vizuri kabla ya kutekelezwa. Kaunti zote mgao ya mwisho ambao walipata ilikuwa ya mwezi wa Agosti, na saa hizi tuko mwezi wa Disemba. Kwa hivyo tunapitia kwa ile hali ngumu kama counties.
Ojaamong amewataka madaktari katika kaunti ya Busia kusitisha mipango ya mgomo huo huku serikali yake ikiendeleza mazungumzo na viongozi wao.
Mimi kama governor ya Busia, mara kwa mara tumekuwa na mazungumzo ya wafanyikazi wetu, manurses, madaktari na clinical officers, na tumeweza kutatua shida zetu. Kwa hivyo wasijihusishe kwa hii mgomo ambao yale suluhisho ambayo inatakikana haiwezi ikapatikana kwa haraka. Lazima wawe na fikira ya pili kuona kwamba watumie njia zao zote kuona kwamba watoe ujuzi wao kuwapatia wananchi wa Busia huduma ambazo zinatakikana.
Mbali na hayo, Gavana Ojaamong amewatahadharisha wenyeji wa kaunti hiyo kuwa tayari kukabiliana na hali ngumu katika sekta ya afya kutokana na changamoto za kiuchumi ambazo taifa la Kenya linapitia.
Wananchi wasitarajia kabla hii pesa haijakuja za hizi miezi zingine huduma ambazo labda zitawafurahisha. Kwa hivyo kama kutakuwa na mahali wanahitajika labda kutoa mchango kibinafsi, wasilaumu serikali za kaunti, kwa sababu hata serikali kuu yenyewe inapitia kwa hali ngumu. Wanasema ya kwamba kwa hizi miezi zingine ambazo zitakuja hawataweza kufadhili huduma zao kwa wananchi vile inavyotakikana. Kwa hivyo hali ya uchumi katika Jamhuri ya Kenya kwa jumla inatoa joto kubwa kwa serikali za kaunti na pia zile za ile ya serikali,
Aidha, Ojaamong ametishia kuwa huenda madaktari ambao watashiriki mgomo huo wakapoteza kazi zao.
kwa sababu hatuwezi tukalazimisha mtu kufanya kazi kwa ile mazingira yeye mwenyewe hataki. Kwa hivyo hatutaki matatizo yoyote na mtu yoyote. Mtu aende kwa hiari yake ama afanye kazi kwa hiari yake, lakini lengo letu kuona kwa yale mazingira ambayo wanafanyia kazi ni yale ambayo yanafaa.
Hata hivyo, katibu mkuu wa muungano wa madaktari katika eneo la Magharibi Sunday Charo amesisitiza kuwa mgomo huo utaendelea jinsi ulivyoratibiwa kuanzia Jumatatu ijayo.
Kwanza inafaa ifahamike ya kwamba mgomo huu si mgomo wa tawi la Busia ama tawi la Magharibi, ila ni mgomo wa madaktari wote na hususan wafanyikazi wote wa afya katika nchi yote ya Kenya. Kwa hivyo hauwezi sitishwa kutokana na usemi wa gavana mmoja. Msimamo wetu kama wanachama wa KMPDU ni kwamba mgomo upo na tunawarai madaktari wetu ifikapo Jumatatu 100% wabaki nyumbani, hospitali zibaki mahame.
Mnapoenda katika hali ya mgomo, kuna njia kadha wa kadha ambao serikali, iwapo ni za kaunti ama serikali kuu, hujaribu ili kuweza kuwatishia wafanyikazi ili wasiende katika mgomo ule, na ni mambo ambayo tumeyazoea, na hiyo ni hatua, si mara ya kwanza Ojaamong kutufuta kazi kwa mdomo.
Baadhi ya matakwa ambayo madaktari hao wanataka atimizwe ni kuongezwa kwa idadi ya madaktari, marupurupu ya mishahara yao, mazingira bora ya kikazi, miongoni mwa mengine. Usemi wa Waziri Yatani unazidi kuzua tumbo joto miongoni mwa magavana, ikizingatiwa kwamba madaktari wanatoa onyo kwamba wataanza mgomo wao kuanzia siku ya Jumatatu juma lijalo. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, watu wanaoishi na ulemavu kaunti hii